Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kuna tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Rushaynah. Mwanadada Rushaynah anakwambia sasa hivi tena amerudi kwenye mahusiano baada ya kuachana na Haji Manara. Amekaa kwa sababu alikuwa hajawahi kuposti, licha kuwa story iliyopo ni kwamba aliachana Haji Manara kwa sababu alipata mwanaume mwingine. Sasa unajua yule mwanaume labda ni wale wa short time, unakuwa naye siku moja ya pili mnaachana, au anaamua kuspend. Unajua siku hizi mastaa au mwanaume anaweza kusema kwamba sasa nataka nikae na wewe wiki nzima, itagharimu shilingi ngapi? Labda milioni 3, milioni 2, laki 4, laki hivyo. Kwa hiyo huenda mwanadada huyu bana kipindi hicho ambacho aliamua kumwacha Haji Manara mpaka Haji Manara akazimia, alizimia baada ya amezimia, afu mwanamke anaondoka tena kwa amezimia, anaenda kwa mshikaji wake, amepata dili la chapchapu. Anaona sasa huyu si Haji Manara yupo tu, kama akiamua kuniacha niache tu, lakini sisi kuacha pesa kama hiyo, acha niende. Kama umezimia utazinduka, watakuja watu watakuinua. Akawa ameondoka. Lakini sasa hivi Rushaynah anatuambia kwamba yupo in love, kapata mwanaume mwingine tena. Sasa hivi kapata mwanaume mwingine, kapenda tena. Kupitia kaweza kuposti video by the way akiongea, inasikika sauti ya Ruben. Hakika Ruben ambaye sasa hivi ana trend na taarifa ambazo si nzuri kwa upande wake, na huu mwezi wa tatu umekuja na mambo mengi sana, umekuja na vitu vingi, mara askari wa Zanzibar, mara tena huku, mara kiukweli mambo ni mengi kweli kweli. Dunia tunaambiwa isimame tu, kila mtu aangalie pa kwenda, kama anashuka ashuke aende sehemu zake anazojua kwenda, maana sasa hivi machafuko yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Sasa tumsikilize dada yetu Rushaynah kwamba sasa hivi yeye bana kapata mwanamke mwingine. Sorry, kapata mwanaume mwingine. Na huyu mdada ni mzuri sana kiukweli, tuacheni masiara. Tumsikilize kwanza hapo.
In love again. Nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana. Asanteni sana. In love again. Nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana. Asanteni sana. In love again. Nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana. Asanteni sana.
Kama tu kumsikia na kwamba yupo in love sasa hivi tayari kashapenda. Kashapendwa tena na yupo kwenye mahusiano. Ni mdada mmoja mzuri sana kiukweli. Ni mali zile ambao nakumbuka kipindi za enzi zile za shule, ukiona pisi kama hii, wewe unavimba shule nzima, unaona kwamba yes, hii ni mali sasa, yani ndio pisi yangu. Walimu wanakupiga mno, wenyewe pia wanakuta wanaitaka kwa mbali. Kwa hiyo wanaamua hawataki kusema kama wanaitaka, ila watakuwa wanakupiga sana mtu ambaye yupo karibu na yeye pisi. Ni mdada fulani ambaye ni mzuri sana kiukweli, amenyoka. Ndio maana Haji Manara wanasema alikuwa anampenda mwanamke, alimpenda, alitumia nguvu zake nyingi sana, alitumia kila shilingi yake alionayo. Yeye anasema kwamba ulikuwa ukitaka kitu chochote napambana na kupatia, na kupatia pesa, na kupatia nini, lakini huna shukrani mwanamke kama wewe. Wewe ni mtu gani usiokuwa na shukrani hata kidogo? Kwa hiyo Haji Manara alikuwa anampenda sana mwanamke, ndio maana alikuwa anamgharamikia kila anachokihitaji mwanamke anapewa. Akitaka nini, nataka iPhone si nini anapewa. Nataka nitafutie gari, nasema ngoja nipambane kwenye endorsement hizi, nikishapata nikishalipa pesa nitakununulia gari. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mwanamke akawa amemwacha. Mwanamke akawa ni muongo muongo sana, mwanamke akawa ni chita. Maisha yakafikia hatua wawili hawa watengane. Mpaka leo hii hawapo pamoja tena, wameshatengana na maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu anakwambia yupo kwenye mahusiano tayari, lakini yule yupo na familia yake, yupo na mke wake, na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa baada ya kusema hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Wanasema kwamba narudia kusema hivi, Rushaynah bila kupostiwa na haka ka page hatoboi wallahi. Yaani hii page ndio inampa tu kidogo maarufu, lakini akisema tu aposti yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram, basi mtasubiri sana huyu dada. Umaarufu wake unazidi kupotea day after day, anazidi kuchunda, anazidi kuishiwa. Unajua kitu kingine pia ambacho mastaa kinafanya waendelee kuwepo, ndio maana sometimes akishaona star anapotea kwenye game, anapotea kwenye mitandao ya kijamii, anapotea kwenye midomo ya watu, yupo lazima atafute skendo yoyote ili aweze kutrend tena rudi mjini. Lakini most hadi ufanye tukio ambalo litakuweka mjini. Ndio maana watu wengine pia kiki huwa hawataki kuziacha.
Yani akiona kwamba hapa nataka kupotea, anakuja na kiki nyingine. Wakina Konde Boy wakiona kwamba hapa sasa mbona sizungumziwi, anakuja na andika makala ndefu, Diamond namdai hela, nimkopesha 15,000. Yaani bado tu arudi tena kwenye njia. Labda akiona si ni aje ni aje, Rayvanny ameona kwamba mbona sasa hivi nataka sizungumziwi tena kwenye mtandao, kama vile sipo kabisa. Anaamua kuja na kiki, anatembea, utamwona yuko na Paula, amemposti hata Paula, tena rudi mjini anaongelewa. Kina Diamond hivyo ndo watu ambao trending wenyewe wapo tu siku zote. Diamond mpaka watu wanammiss yani. Kwa hiyo hata kama akiposti picha sema ya Diamond ameposti picha zingine tena. Hivyo yani. Wasema laana inakutafuta mdogo mdogo, ulimwacha Haji Manara amezimia, unategemea Mungu atakuacha salama. Wasema akana mvuto kameanza kupauka taratibu, mvuto wake tena unazidi kupotea day after day. Wasema ushawashwa tayari, hauna mwanaume wala nini, unajishobodoa tu uonekane bado una thamani kwa watu, bado unakumbukwa, lakini walimwengu washakusahau kabisa, washakufuta na wala hawana time na wewe. Wasema ni kazuri, lakini wasema kwamba kumbe kabaya hivi, huyu si ni yule wanasema hata mia hana. Wasema kwamba du hivi huyu alikuwa ni mrembo kwa Manara, sasa hivi kama amekuwa kama vile kabibi, tena bibi wa shamba kabisa, hana chochote, hana mvuto. Lakini mimi namuona ni piskali jamani. Au macho yangu mimi naona yana makengeza, yana matege. Mimi namuona mwanamke huyu kapendeza, alafu namuona ni mzuri, alafu ni natural yani, unajua zile. Hapa kajisikia nywele zake za 500, akapendeza tu, bado ni mzuri, hajaweka maniaje niaje mengi, anaonekana tu anavutia. Wasema du, I say watu wanabadilika kweli. Mbona unapenda kumposti mdangaji huyu? Washaanza kupotea taratibu mjini, sema ameenda Masimbe huyu Shinyanga. Wasema kwamba RUSHAYNA yule mzungu toleo la mwisho katulia nao, baada ya kuona jitihada zake zinagonga mwamba, ameamua kukuacha tu uendelee na maisha yako, maskini wa Mungu. Haji Manara hana ujanja tena kwako. Wasema vina muda basi. Havina muda, havina muda. Wasema kanataka kurudi mjini lakini wapi, tumeshawagomea. Hatufanye nini mjini, haurudi tena wewe dada. Tuko bize na hakika Ruben. Wasema ni Kalembo jamani, Kalembo kako wako. Wasema kwamba sana ana mchanganyiko wa Kisomali, babu yake ni Msomali. Yaani anazidi kuonekana ni mzuri wa kuvutia. Ni mzuri kweli kweli. Hao ambao watu wanamfahamu kiundani kabisa RUSHAYNA kwamba amechanganya, ni ana asili ya Kisomali lakini pia ni Mbongoland. Kwa hiyo uzuri unazidi kuongezeka kwa sababu ya mchanganyo huo. Yuko vizuri sana. Wasi kwamba mnifollow jamani na mimi nitawalipa. Wasi kwamba mwana RUSHAYNA kachalala hivi siku hizi. Yaani amechalala kweli kweli, tofauti na alivyokuwa kwa Haji Manara. Wasi kwamba ni kabaya jamani. Wasi akafanana na Cholo Kobisi wa Kombolela. Wasema kabisa yani asiwe ameishiwa, hana nuru tena kama ilivyokuwa zamani. Kweli mapenzi ukichezea nafasi inakuchezea pia. Na yeye alichezea nafasi, sasa anajuta, anajuta kabisa, anajuta kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Au wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi hayo, baada ya kutokea kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa tumejipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku.